Mkoani Kagera, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo imeagizwa kufanya uchunguzi wa miradi miwili ambayo ni miradi ya maji ya Makongo wenye thamani ya shilingi milioni 193 na mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Tumaini wenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 baada ya kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Mzee Mkongea Ali kutilia shaka matumizi ya fedha katika miradi hiyo. Taarifa kutoka Kagera inasomwa hapa studio na Elois Joseph.
Akitoa agizo hilo, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Mzee Mkongea Ali amesema mradi wa ujenzi wa shule hiyo inaonyesha mapungufu katika baadhi ya maeneo ikiwemo ujenzi wa bafu na chemba za choo, na kuwa uchunguzi utakaofanyika unalenga kubaini kama fedha zilizotumika zinaendana na thamani ya miradi hiyo iliyopo katika manispaa ya Bukoba.
Sasa measurement sheet haipo, utahakikishaji value for money, thamani ya fedha na kile alichokifanya.
Kabla ya kutoa maamuzi hayo, mhandisi wa maji katika manispaa ya Bukoba, Johannes Gobia, amehojiwa na baadhi ya wakimbiza mwenge huo kuhusu utaratibu uliotumika kumlipa mkandarasi wa mradi wa maji.
Mkandarasi anavyo write certificate, anavyomaliza kazi, tunakuja tuna inspect, tuna approve kwamba kilichofanyika ni sawa, lakini hiyo measurement sheet nayo ni miongoni mwa utaratibu wa kawaida wa malipo.
Katika maeneo yetu huku watumiaji wengi wanaonekana wanatumia mirungi na bangi. Ndugu zangu, bangi, mirungi bado pia zinaingia katika madawa ya kulevya, na kama tunavyojua kwamba madawa ya kulevya yamekuwa yana athari kubwa sana.